Kwenye biashara leo twende Moshi, Kilimanjaro, ambapo uongozi wa soko la Maimorial katika manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro umeamua kuyagawa maeneo kwa mpangilio ili kuondoa sintofahamu iliyokuwepo kwa wajasiriamali wa sokoni hapo waliokuwa wakifanya biashara zao kwa hofu na vitisho. Hii ni ripoti ya Jabir Johnson ikieleza zaidi.
Zoezi hili la kuyagawa maeneo na kuyawekea mipaka limekuja wakati ambapo kumekuwa na migogoro ya ndani kwa ndani ya sokoni kwa kile kinachodaiwa baadhi ya wajasiriamali wamekuwa wakionewa na uongozi uliopo madarakani.
Katika siku ya leo tumefurahi sana kwa viongozi kutupangia maeneo na pia inaondosha changamoto mbalimbali za kuweza kugombana. Kwa hiyo tumefurahi na tumeenjoy na sehemu zetu tutakuwa tumeshazikariri, tutakuwa tunafanya kazi kwa uweledi.
Of course tulikuwa na changamoto sana, lakini kwa zoezi hili kwa kweli tunashukuru sana. Nahisi hata wakina mama wamefurahi sana. Faida kubwa kabisa ni namna ya kucollect taxes. Naamini kwamba wanapokusanya ile mapato taifa linaneemeka.
Aidha, mwenyekiti wa soko hilo Geoffrey Mwashiuya amesema zoezi hilo limefanyika ili kuweka maslahi yaliyo bora katika ukusanyaji wa mapato, kwani mapato yalikuwa yakipotea kutokana na wajasiriamali kufanya biashara kiholela.
Kinachoendelea kwa sasa hivi ni kuwapanga wafanyabiashara. Lengo na madhumuni ya kufanya hivi ili wakae katika hali ya usahihi, mapato yaweze kupatikana, kwa sababu tunajua kabisa kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa kodi, inaendeshwa kwa ushuru. Kwa hiyo tunafanya hivi ili kuongeza kiwango cha mapato ambayo tumepewa taarifa kwamba tangu wafanyabiashara wamekaa hivi mapato yameshuka.
Kinachoendelea ni kuwapanga wafanyabiashara kwa mpango sahihi unaotakiwa kutokana na sheria, kanuni na taratibu. Baada ya mpango huu, siku zijazo mapato yatapanda kwa utaratibu ambao tuliopanga kwa kushirikiana na kamati ya soko, watoe ushuru
Na ushirikiano.
Na ushirikiano.
Wajasiriamali sokoni hapo wamezungumza na EATV kuhusu utaratibu huo wa kuwekewa mazingira mazuri ya biashara. Hata hivyo, wengine wametaka uchaguzi ufanyike haraka, kwani viongozi waliopo madarakani muda wao umeshamalizika.
Viongozi waliwekwa kwa muda wa miezi 3 nadhani, na mpaka hivi sasa nadhani ni muda umeshaenda. Kwa hiyo tunaiomba halmashauri ya manispaa ya Moshi basi angalau ijaitishe uchaguzi ili tuweze kufanya uchaguzi mwingine.
Mimi nilikuwa naiomba manispaa iharakishe tufanye uchaguzi wa demokrasia, tuchague watu ambao wana uwezo wa kuongoza watu kama wafanyabiashara.
Nikiripoti kutoka Moshi, Kilimanjaro, ndimi Johnson Jabir wa EATV.
Naam, tutamatisha habari za biashara na uchumi kwa kwenda kutazama soko la fedha hii leo.